Shukran kwa hayo, bila shaka tutakuwa tukifuatilia kupata kujua ni yapi mengine ambayo yatakuwa yanajiri. Tukiendelea na taarifa ni kwamba wiki mbili baada ya wanafunzi kuanza muhula wa kwanza wa masomo katika vyuo vikuu humu nchini, Trevor Obande mwenye umri wa miaka 19 bado anasubiri kuanza masomo ya udaktari baada ya kukosa karo ya kumwezesha kujiunga na chuo kikuu. Obande ambaye anatoka katika eneo bunge la Butere anasema alistahili kujiunga na chuo cha Baraton baada ya kupata alama ya B- kutoka shule ya Kamusinga, lakini juhudi zake za kupata ufadhili wa masomo zimegonga mwamba. Babu na nyanya yake wanasema hawana uwezo wa kulipa karo ya chuo kikuu kwani bado anadaiwa deni la shilingi 70,000 katika shule ya upili ya Kamusinga. Kwa sasa kijana huyo amesalia nyumbani.
Juhudi zangu za kupata ufadhili kwa MCA, Women Rep na kwake MP imeambulia patupu. Sasa kufikia sasa nimekosa namna ya kuingia chuo kikuu. Sasa nilikuwa naomba kama kuna mhisani ama mfadhili yoyote ambaye atanisaidia kuingia chuo kikuu ili niendeleze masomo yangu ya Medical Laboratory Sciences katika University of Eastern Africa Baraton, ningeshukuru.
Kile ninaomba tu kama kutatokea mfadhili tashukuru, maana ndio tu njia yote ile ambayo tunaweza msaidia huyu mtoto kupata yani masomo yake kulingana ile hali yako nayo. Hata hapa ninyi ndio mmefanya akaanza kuongea, alikuwa aongea anashinda amelala.
Ameitwa Baraton University, na pia tuna vile tunaweza kumpeleka university. So tumetembea kwa ofisi za MP wetu, tumetembea kwa MCA, tumejaribu conduct women rep hata upande wa governor, lakini ni shida sababu imekuwa kwamba hakuna connection.
Na kwa wiki ya pili sasa, wafanyabiashara wanaotegemea umeme